Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shuraf al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakusomeni faida hizi, nenda kazifanyie kazi insha Allah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi aliyosimulia Abu Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man istataa minkum albaat falyatazawwaj fa in lam yastati' fa alayhi bisiyam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man istataa minkum albaat falyatazawwaj, mtu yoyote atakayekuwa na uwezo wa kuoa basi na aoe. Fa in lam yastati' fa alayhi bisiyam, ikiwa mtu hana uwezo wa kuoa, hana kabisa uwezo wa kuoa, basi anatakiwa afunge, akithirishe kufunga. Kwa hiyo kumbe kuoa ni jambo la muhimu sana. Ndio maana katika hadithi nyingine Mtume aliposema alaikum bisunnati, jilazimisheni kufata sunna zangu. Asema faman raghiba an sunnati falaisa minni, na mtu yote atakayechukia sunna zangu basi huyo hayumo katika sisi, hayumo katika mimi. Kwa Mtume akasema annikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaisa minni. Mtume asema ndoa ni katika sunna zangu mimi Muhammad, na mtu yote atakayechukia sawa sunna zangu sunna yangu ya kufunga ndoa, basi mtu huyo hayumo katika mimi, hayumo katika sisi, manake si mwenzetu katika Uislamu. Kwa kumbe tunapoa nasaha na Mtume Muhammad kwamba tuoe, ndio maana akasema man istataa minkumul baat falyatazawaj. Mtu atakayekuwa na uwezo wa kuoa basi naoe. Fa in lam yastati fa alayhi bisyam, ikiwa mtu hana uwezo wa kuoa basi na anatakiwa sana afunge. Kwa kutokana hivyo sasa, watu wengi sana katika zama zetu hizi wanapenda sana kuoa, lakini kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume, ili uoe lazima uwe na uwezo. Ndio pale aliposema man istataa minkumul baat falyatazawaj, mtu atakayekuwa na uwezo wa kuoa basi naoe. Shurahul hadith, wanawachuoni waliokuja kusherehesha hadithi hii wanasema uwezo wa kuoa hapa maana yake ni mbili. Sawa. Mtume Muhammad aliposema uwezo wa kuoa, maana yake uwe na uwezo wa kimali, maana yake uwezo kumhudumikia mke, kumpa huduma zake za ndani, kumlisha, kumvisha na huduma nyingine zote, uwezo wa kumhudumikia mke. Kwa uwezo wa aina mbili, uwezo wa kwanza ni uwezo wa kumhudumikia mke, na uwezo wa pili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema ni uwezo wa tendo la ndoa. Uwezo wa tendo la ndoa. Wewe mwanamume unataka kuoa, ukikosa kimoja katika hivi vitu viwili, basi utahuruhusiki kuoa. Uwezo wa kumhudumikia mke, lakini pia uwezo wa kufanya jimai, tendo la ndoa. Mwanamume yote atakayekosa kimoja tu katika vitu viwili hivi, ima akose tendo la ndoa kufanya, huyu hafai kuoa. Ima akikosa uwezo wa kumhudumikia mke katika kula, kuvisha, mavazi, kila kitu kimojawapo katika vitu vile, ukikosa wewe mwanamume, basi hutakiwi kuoa, huruhusiki kuoa, na ukioa unapata dhambi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie wanaume wote sisi tunaotaka kuoa, basi atupe uwezo wa kuoa. Watukufu wa Kiislamu. Kwa Mtume Muhammad aliposema man istataa minkumul baati falyatazawaj, mtu atakayekuwa na uwezo wa kuoa na oe. Maana yake ni uwezo wa aina mbili, Uwe na uwezo wa kumlisha mke, lakini pia uwe na uwezo wa kufanya jimai, tendo la ndoa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikujalia kupata klipu hii, basi share kwa mwenzako ili na wao wapate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuombe Allah tufanye pesi, na sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vingine. Wassalamu alaikum warahmatullahi